Hivyo unajua waifu, mimi ninawapenda sana nyie wake zangu, na nimeamua sasa hivi niwatafutie mfanyakazi wa ndani.
Kweli mume wangu.
Bora maana kuamka saa 6, saa 4 unaanza kufanya usafi, unaanza siku kumpikia mume anachelewa kazini. Bora umetuona ile mijinsi unasugua mpaka kucha zinaota halala. Ah, babu umetuona, umetuona kabisa, tulikuwa tushachoka. Si kama mimi hapa nilikuwa shaanza kupungua.
Kwa hiyo nikikuletea mfanyakazi utafurahi sana.
Yaani nakwambia nitanenepa zaidi hapa. Mfanyakazi ndo mambo yangu sasa nataka.
Basi hilo swala limeisha waifu.
Sawa.
Lazima nifanye hivyo kwa sababu wake zangu mimi nawapenda sana.
Sawa.
Si ndio hivyo mke mdogo?
Ah. Asante sana kwa kutusaidia.
Mke mdogo, mbona umekosa raha? Shida nini?
Mume wangu, mimi sio kwamba napinga maamuzi ya mke mkubwa, ila ukiangalia sisi tuko wawili tu, hatuna mtoto, hatufanyi kazi, tupo tu huko ndani. Sasa mfanyakazi wa nini? Huyo mfanyakazi anakuja kufanya kazi gani? Kufua nguo zako ni wajibu wetu. Mimi sioni sababu ya kuja mfanyakazi. Samahanini lakini.
Wewe mbona unajikutaga sana kupinga kila kitu? Maana una nguvu sana za kufanya. Wewe anacho samahani.
Wewe kamdomo. Mdomo kama mpuliza zumuri. Huyu mke mdogo ameongea pointi ya ukweli. Kwanza tunakuwa kama tunaharibu hela, si ndio hivyo?
Ndio mume wangu.
Sasa wewe hutaki kufanya kazi yoyote, unataka ufenyeje? Wewe kuamka saa 4 ndio vita?
Yaani shida ni kwamba
Unaongea na wewe unaongea. Cheki mashavu utafikiri mimba ya panya, miwani utafikiri fundi mbao. Mwanamke umefundwa kwenu kweli wewe? Angalia mwanamke mwenye stara na aliyefundwa kwao, anaangalia, anaongea pointi za msingi za kumtetea mume wake katika kutafuta maisha. Wewe unatafuta tu unafua maisha, una fuko la nyanya wewe. Haya, toa nywele zako utafikiri katani za msimu wa kiangazi. Toka, nenda ndani. Naongea na mwanamke mwenye akili timamu. Mke wangu umeongea pointi sana.
Asante sana mume wangu.
Joshua, ikitokea ukaoa mwanamke mwenye akili timamu, hakikisha wewe unampa hata zawadi. Lete pizza kwa ajili ya mke mdogo hapa. Haya.